Kiwanja cha ndege cha Songea kimeanza kufanyia ukarabati mkubwa kuanzia mwaka 2019 mwezi wa 8. Ukarabati uliofanyika ni urefushaji wa runway. Runway kabla ilikuwa na urefu wa mita 1625 na sasa hivi imerefushwa mpaka kufika mita 1740. Ukarabati mwingine uliofanyika ni ujenzi wa apron mpya yenye ukubwa wa mita 139 kwa 126 mita, ukikompea na apron ya zamani iliyokuwa na ukubwa wa mita 72 kwa 55. Sasa hivi apron mpya ina uwezo wa kuegesha ndege zaidi ya 6 za ukubwa wa Bombardier Q400. Ukarabati mwingine unaoendelea hapa kiwanjani ni ujenzi wa mitaro kuzunguka eneo la kiwanja, ujenzi wa barabara perimeter road na ujenzi wa uzio kuzunguka eneo lote la kiwanja. Ukarabati mwingine uliofanyika ni ukarabati mkubwa wa jengo la abiria. Tumeongeza viti vya abiria. Zamani jengo la abiria lilikuwa na uwezo wa kukaa abiria 45, sasa hivi wanakaa abiria 75 kwa wakati mmoja. Fursa zilizopo hapa kiwanjani zipo nyingi. Mojawapo ni ukodishaji wa teksi. Tunahitaji wadau kwa ajili ya kusafirisha abiria kutoka hapa uwanjani mpaka mjini. Fursa zingine ni kwamba tuna maeneo mengi tu kwa ajili ya uwekezaji. Tunawakaribisha wawekezaji, tunaweza tukaingia ubia nao, tukawakabidhi ardhi, wakajenga mahoteli, wakajenga sehemu za kuhifadhia vyakula kwa ajili ya kusafirisha ndege kwenda Dar es Salaam. Utaratibu uliopo ni kwa wananchi kutuma maombi kuja mamlaka ya viwanja vya ndege katika kiwanja cha ndege cha Songea, ambapo sisi tutawafanyia kazi ya maombi, tutawajibu na hatimaye tutatafuta njia bora ya wao jinsi ya kuwekeza. Kwa kwanza, ratiba za ndege zipo mara mbili kwa wiki, siku ya Jumatano na Jumapili. Ndege inaondoka Dar es Salaam saa 1 kamili asubuhi, inafika Songea saa 2 na dakika 15 asubuhi, na inatoka Songea saa 3 asubuhi na kufika Dar es Salaam saa 4 na dakika 10. Ndege hii inaweza kubeba abiria 76. Kwa hiyo tunazidi kuwakaribisha wananchi wote wa mkoa wa Ruvuma na mikoa ya jirani kuja kutumia usafiri wa anga ambao ni usafiri salama kuliko usafiri wowote. Abiria siku hadi siku wamekuwa wakiongezeka. Kwa mfano, siku ya uzinduzi wa tarehe 17 mwezi wa pili, abiria walioondoka walikuwa ni 12 na wakati waliowasili walikuwa 33. Jumapili inayofuata abiria walioondoka walikuwa 33, waliowasili walikuwa abiria 25. Tulipokuja Jumatano inayofuata abiria walioondoka walikuwa 29, waliokuja walikuja abiria 30. Na abiria walioondoka siku ya jana ya tarehe 28 mwezi wa pili, abiria walioondoka walikuwa na 38, waliokuja walikuwa 33. Kwa hiyo kwa ufupi tunaanza kuona kwamba abiria sasa hivi wanameanza kuzidi nusu ya ndege. Na tunaposema labda ndege imebeba zaidi ya asilimia 30, maana yake imebeba zaidi ya mara tatu ya ndege ya zamani, ndege ndogo ambazo ilikuwa inabeba abiria 12 mpaka 13. Kwa hiyo kwa ufupi tumeanza vizuri na tunatarajia siku hadi zinavyokwenda abiria wataongezeka, hata safari zitaongezeka. Inaweza kuwa mara tatu, mara nne kwa wiki, au mara nyingine ikaja hata kuwa mara mbili kwa siku. Kuna mchanganyiko wa abiria. Abiria wapo raia na ambao sio raia. Na kwa vile huku kuna shughuli nyingi za kiuchumi, kwa mfano ukienda Tunduru kuna machimbo ya madini, ukija huku Mbinga kuna makaa ya mawe, kuna wageni wengi wanakuja kibiashara. Hapa hapa Ruvuma kuna mashirika mengi ya kidini ambapo kuna wamishonari wengi wanakuja. Kwa hiyo kuna mchanganyiko wa abiria wengi, na abiria wanaotumia kiwanja hiki sio hao tu, wengine wanatoka mikoa ya jirani. Tumeshuhudia abiria kutoka Njombe, kutoka Iringa wanatumia kiwanja hiki.